Wa NASA vilevile ulikita kambi hapa Nairobi kwa kampeni zake za urais, huku viongozi wake wakisisitiza ni lazima baadhi ya maafisa wasiowataka kwenye tume ya uchaguzi IEBC wajiuzulu kama moja ya masharti yao ya kushiriki uchaguzi huo wa tarehe 17 mwezi Oktoba. Kinara wa NASA Raila Odinga na mgombea mwenza wake Kalonzo Musyoka wametumia mkutano huo katika eneo la Jacaranda pia kusuta viongozi wa Jubilee, mbali na kusisitiza kwamba ni lazima kampuni mbili za kigeni ambazo zilihusika na kandarasi ya kura kutohusishwa.
Yale masharti tumeweka wa kuenda kwa uchaguzi mwezi ujao mpaka yatimizwe kwanza. Sawa sawa? Sawa sawa. Bwana Chiloba akikataa kutoka, ataona yale ambaye Bwana Isaka sana wenzake waliona. Tunaongea na sauti ya Wakenya wote ambao ndio wako wengi. Ndio sababu leo tumekuja hapa Embakasi kutoa azimio la Embakasi. Hiyo ni azimio ya Nairobi ya kwamba uchaguzi itafanywa kulingana na masharti ile ambayo NASA imeweka. Inaitwa the irreducible minimum conditions which must be fulfilled before we go for a repeat presidential elections.
Sisi tunasema hii kampuni ya Ufaransa ambayo inaitwa Safran, kwanza tunataka tujue local partners wao hapa ni kina nani, kwa sababu wao wameibia wananchi wa Kenya. Alafu Mofo, ile mtambo walisema, mliona Muite alipoulizwa kwa mahakama, wakaambiwa na majaji wa mahakama wapeane access kwa hizi servers. Muite alisema ingine iko Ulaya na watu wamelala. Lakini alionana na Orengo, si ni kweli? Sisi tulikuwa na timu moja ya mawakili kali zaidi.